Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi ewe mwana PMTV. Karibu kwenye updates za kimichezo ambazo tumekuandalia, na kwenye update hizo bwana, tupo na club ya Young Africans, tupo na club ambayo ipo sokoni kuhaha kumtafuta mshambuliaji, na hii ni baada ya kuweza kumkata jina. Tetesi zinazungumza kwamba Andy Boyeli amekatwa jina ndani ya kikosi cha Young Africans, japokuwa alifanikiwa kufunga magoli mawili dhidi ya KMC. Sasa baada ya kuweza kumkata jina, kulikuwa kuna tetesi ambazo zilikuwa zinazungumza kwamba klabu hiyo ipo kwenye mazungumzo na mshambuliaji Depu, ama unaweza kumuita Laurindo Dilson Maria Aurelio, ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Radomiak Radom ya huko nchini Poland. Sasa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kwamba baada ya kumalizana na mchezaji huyo hapo awali kwenye maslahi binafsi pamoja na signing on fee, kitu pekee ambacho kilikuwa kinakosekana ni klabu ya Young Africans kuweza kuwasiliana na Radomiak, yani klabu ambayo anaitumikia Depu, ili sasa kuweza kufanya mauziano ya mchezaji huyo, na kiasi cha pesa ambacho kiliwekwa mezani ni dola 250,000 ambazo ni zaidi ya milioni 700 za Kitanzania, ili kuweza kumng'oa mchezaji huyo ambaye alisaini mkataba wa miaka 3 na klabu hiyo mwaka 2025. Sasa klabu ya Young Africans imeweka kitita hicho cha pesa mezani, na tetesi zinatuambia kwamba ofa hiyo imekubaliwa na klabu ya Radomiak Radom ya nchini Poland. Hivyo dili la Depu kutua Young Africans ni swala la muda tu, yani ni swala ambalo ni la muda tu, na zipo tetesi ambazo zinasema inawezekana kwenye mchezo wa fainali ya Mapinduzi Cup akawepo. Na kama umemsikia leo meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Young Africans kwenye mkutano na waandishi wa habari kuelekea mechi ya nusu fainali amesema Prince Mpumelelo Dube atakuwepo, lakini atakuja na mwenzake. Sasa huyo mwenzake ni nani? Ndio huyu Depu ambaye inasemekana klabu ya Young Africans imeshamalizana naye pamoja imemalizana na klabu, hivyo ni yeye tu kutua Tanzania, ama kuna jina jingine jipya ambalo klabu ya Young Africans wanatarajia kulitambulisha tofauti na Depu ambaye tayari wao wameshakamilisha usajili wako. Tupe maoni yako, unaichukuliaje usajili huu na unahisi ataenda kuongeza kipi, kwa sababu ameshawahi kufanya kazi na Pedro Goncalves na ashawahi kufunga mabao 15 kwenye mechi 18 za timu ya taifa ambao walikuwa wanafanya kazi na Pedro Goncalves. Lakini wakati unatuachia komenti yako bwana, usisahau mechi ni nyingi, hakikisha unaendelea kubeti kupitia PMBet, kwa sababu ukibeti huku ukishinda mkeka unaingia kwenye draw ya kushindania Toyota ST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Yani unapata pesa yako ya mkeka, lakini pia unapata nafasi ya kuingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST. Website ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.